Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Vijana ambao nimesimama mbele yao ni vijana ambao wanajiita Ng'arisha Old Town. Ng'arisha Old Town ni kikundi cha vijana ambacho tulikianzisha katika eneo hili hili la Old Town, na kikundi hichi ni jumla ya vile vikundi vingi ambavyo tulizianzisha katika eneo hili la Old Town wakati wa lockdown, na alhamdulillah wao wameweza kutukua jukumu kubwa la kutung'arishia mitaa yetu na majumba yetu, na wana changamoto fulani wataka kuwaelezea watazamaji wapendwa. Kwa hivyo tusikilizeni zile changamoto zao. Kwa yule ambaye atakokuwa na uwezo wa kuweza kuwasaidia, ahlan wa sahlan. Kwa yule ambaye hana uwezo pia tutampa udhuru. Jazakumullah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hemed Ali. Tuna kikundi chetu ambacho tulikianzisha kutoka wakati wa lockdown, na ni wakati ulipokuwa na shida sana na ni mgumu kwetu, ambapo tulipoona kwa biashara zetu zimevunjika zote, hakuna biashara yoyote inayokwenda. So tukajaribu kuunda hichi chama chetu. Wakati pia ulipokuwa tumeletewa nini no kazi na uhuru ya kufagia mitaani, tukaona na sisi bora pia tuangalie jinsi gani, maana kuna time ilikuwa zikisimama hakuna hizo kazi, na mpaka wakati huu pia ndo zimesimama hakuna tena hizo kazi. Tukaona hakuna budi isipokuwa sisi tujiunde wenyewe grupu yetu, tuanze kuingia nyumba baada ya nyumba na kuomba hizi kazi. Alhamdulillah, kuna watu ambao walotusaidia wakatuambia sawa, wakatunga mkono, tukasikizana nao, malipo watatulipa, wakatuambia sawa, tukashirikiana na wao hadi mpaka leo hivi sasa miaka miwili tunaendelea. Lakini tuna changamoto ambazo zatupata sisi ni kuwa sisi taka twazitupa mbali sana. Tuzitoe ndani ya vichochoro, ndani ya majumba, tuitoke hapa tuzijaze kwenye mkokoteni wetu pale, tuende nao mpaka Chuda, ambapo Chuda ni mbali sana. So tumeamua sisi kama kutakuwa kuna usaidizi wowote wa mtu yoyote kuweza kutusaidia sisi, tuna tuktuk yetu hapa ambayo iko hapa nyuma yetu moja, ambayo tumejaribu hata ya inafanya kazi, lakini changamoto ilionayo sasa hii ni kuwa tunataka kutia bodi. Twaomba wahisani ambao watakaokuwa wanaweza kutusaidia kwa wakati wa sasa, kwa sababu tuko kwenye shida kubwa sana. Kupelekana na mkokoteni mpaka Chuda ni mbali sana, huwa tushachoka, tushachukua taka majumbani. So kama kutakuwa na mtu ana msaada wa vyuma, tuko tayari. Ana msaada wa kifedha aweza kutuletea, tuko tayari. Ana fundi ambaye anaweza kumsimamia akaja akatushughulikia hii kazi, ahlan wa sahlan. Sisi tunataka tu hii kitu ifanye kazi na yapija stati kwa kila kitu, ni bodi tu inataka kutengenezwa.
Waweza kutupa quotation ya hiyo bodi?
Hii quotation ya bodi mpaka sasa inasemekana ni katika mpaka 40 inaweza kuwa nini 40,000, lakini kama kuna mtu ana fundi mwenyewe atatusaidia, ahlan wa sahlan. Sisi kwa pesa sasa hii hatuna haja nazo, muhimu ni transport yetu tuweze kufanyia hiyo kazi, kazi yetu iwe nyepesi. Na sisi tutaomba sana mkitusaidia wahisani wetu, kwa sababu wakati huu sasa wetu ni mgumu sana, hata kujikubali kuingia kuchukua taka ndani ya majumba ni kazi ngumu sana, lakini imebidi kulingana na hali ilivyo sasa.
Watazamaji, nawaambia kwanza, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanawake, wanaume, watoto, wazee, watu wazima, watoto wetu hawa watufanyia sisi, hawajifanyii wao. Basi kwa hivyo na sisi tusimame nao. Chochote kile mtu alichonacho, unaambiwa hata katika dini si lazima jambo kubwa. Chochote chochote ujali wacho nacho, ukiwapa hawa watoto ama ukimpa ustadhi huyo hapa, kitafaa, wataendelea, watatusafishia, maana maradhi haya. Ukienda hospitali watu watumbe ya pesa, basi afadhali utoe ile kidogo uwape hawa wapate kutuwekea usafi, sio? Kwa hisani zenu ndugu zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, wanangu, maana alhamdulillah mimi ni hababa sasa, wajukuu zangu, tusimameni mkono kwa mkono, bega kwa bega, tusimame nao watoto wetu hawa. Bismillah ya jamani, mimi naanza mimi hivi sasa inshallah.